سيدنا محمد سيد الصفاء والنقاء، وبعد. الدنيا قد مدت يداها إلينا للوداع، والآخرة قد مدت يداها إلينا للاستقبال. وإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تقوم الساعة إلا على أشرار الخلق. Watukufu mliohudhuria katika dua hii, kwanza namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukutanishe na ndugu yetu Zingizi peponi, sisi pamoja na wazee wetu na walimu waliotulea. Ulimwengu, kwa maneno ya Kadhi wa Basra Al-Hasan al-Basri, amesema dunia imeshanyoosha mikono kwetu kwa ajili ya kutuaga. Hivi sasa dunia inatufanyia mikono hivi, inatuaga, na akhira imetunyoshea mikono kwa ajili ya kutupokea. Ajabu tulionayo sisi, tumeelekea kule tunakoagwa, tumekataa kuelekea kule tunakopokewa. Wakati ulimwengu unasema haya, nendeni, muda wa kukaa na mimi umekwisha, sie tumeipa mgongo akhira, tunaelekea kwenye dunia kila uchao, badala ya kuelekea akhira ambako tunakaribishwa. Lakini maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, la taqumu saa illa ala ashrari lkhalqi, kiama hakitosimama wakabakia kuwa wapo watu wema kwenye hii dunia. Watu wema watakwenda wanamalizika mmoja mmoja hadi kiama kikija, kutakuwa hakuna mtu mwema hapa duniani. Na hiyo ndo dalili tuliyosomewa hata katika nashidi nzuri ya Sheikh Koba hapa, ametusomea kwenye maneno yake vile vile hadithi ya Mtume Muhammad akisema, afdalul quruni qarnu Muhammad. Lakini hiyo ni hadithi, afdalul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Zama bora kuliko zote ni zile za Bwana Mtume Muhammad, hizo ndio zama bora. Na hii ni majazi mursal min babi dhikri dhafi wa iradati almadhrufi. Ukisikia zama bora haukusudiwi tu wakati, wanakusudiwa watu na matukio yaliyokuwepo zama hizo ndiyo yanakusudiwa kuwa bora. Kwa hivyo zama bora ni za Bwana Mtume, zama bora ni za masahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mutaqaddimina, mutaakhirina, zamani aimmati almadhahibi almatbu'a, mpaka leo utakuja kuona kila tukienda mbele watu wema wanakwenda wakiisha. Msiba wa almarhumu Zingizi ni darsa hilo, kwa sababu hadi ninavyoongea walastu adri tamaman kama pana mtu kashakuja wa kufanana na yeye kwa yale alikuwa anayafanya. Maana yake watu wa aina yake wanakwenda wanakwisha, wanabaki watu ambao kwamba wujuduhum kaadamihim, yani kuwepo na kutokuwepo ni afadhali. Na hili unachukua kipimo hata mtaani kwako tu. We mtaani kwako ukiwa haupo, nani ana taarifa, nani anashtuka, na siku ukirudi nani anajua, nani kashtuka. Yani ni kama mtu aliongeza vile mtaani kwenu watu walitimia, ikawa hawatakiwi wengine, Allah akaona kwani mpeleke na huyu kwenye ule mtaa kama nyongeza yao. Ujudu kaka adamik, kule kufariki watu wa sura ya Zingizi ndiyo ishara kama kiama kikija kitawakuta wahuni watupu, watu wema watakuwa wametangulia. Hebu tuchukue masomo haya tuwe watu wema kabla kiama hakijafika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.